Karibu sana kipenzi changu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna gani ya kupika chai ya moringa pamoja na asali. Hili pishi ni tamu sana, tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado hauja subscribe tafadhali fanya hivyo ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama unavyojua, moringa una faida sana katika mwili wa binadamu pale unapoutumia, bila kusahau pia na asali pia ina faida zake. So hivyo hatuna budi kujifunza jinsi gani ya kupika chai ya moringa. Kama jinsi unavyoona, huo ndo moringa, lakini mimi nilinunua tea bag. Ni vyema nikakushauri ukanunua tea bag, itakusaidia zaidi. Na pia kama una moringa powder unaweza ukautumia katika pishi lako, hakuna shida yoyote. Kama jinsi unavyoona, huo ndo moringa na hizi ni tea bag zake kama jinsi unavyoona. Mimi niliamua kutumia tea bag za mlinga kwa sababu ni rahisi kutumia katika pishi langu hili. Kama jinsi unavyoona, na ina faida kubwa sana. Baada hapo nitaenda kutumia asali. Hii ni asali ya nyuki wakubwa, unaweza kutumia asali ya nyuki wadogo, hakuna shida yoyote as long as ni asali original kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina maji kama jinsi unavyoona. Nitafunika sufuria na nitaacha maji mpaka pale yatakapokuwa yamechemka kabisa kama jinsi unavyoona. Nitaenda kuchota maji ambayo nitahitaji kutumia katika chai yangu na nitaenda kumimina kwenye kikombe kama jinsi unavyoona. Baada ya kuweka tea bags kama jinsi unavyoona, nimeshaweka tea bags ya moringa kwenye kikombe. Na baada hapo nitaenda kuweka asali kiasi ambacho nitataka. Unaweza ukanywa moringa wenyewe kwa sababu hii ni dawa kabisa, inatibu vitu vingi. Na kama bado ulikuwa haujaangalia faida au hujui faida za moringa, tayari nimesha kutengenezea video zenye faida za moringa. So utaenda kujifunza pale, utaangalia faida za moringa. Au unaweza ukasearch sehemu yoyote ile kwa ajili ya kuangalia faida za moringa. Nadhani ukiangalia utaona hii chai ni nzuri kwako, hasa kwenye mwili wako. Inatibu magonjwa mengi sana. Lakini mimi nimeamua kuitengeneza kama kinywaji changu cha asubuhi. Kama jinsi unavyoona. Tenda kuchanganya, utaweka asali mwenyewe utakayopenda na hakikisha unaacha moringa wako unakolea vizuri. Kama una moringa powder unaweza ukaweka alafu ukachuja au ukanywa na makapi yake pia, hakuna shida yoyote kama jinsi unavyoona. Tengeza asali mpaka pale utakapoona utamu ambao unautaka umekolea vizuri. Mimi napenda asali, kwa hiyo niliweka asali nyingi sana. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Hem, tuandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na upendo wetu wa leo tutaenda kusambaza kwa Flora Richard Mashahala kutoka Dodoma. Asante sana Flora kwa kupenda mapishi yetu na pia asante sana kwa kutufuatilia. Pishi letu tayari liko tayari, nitaenda kula na mkate, na kama ulikuwa haujajua huu mkate jinsi gani nilivyoupika, tayari nimeshawaandalia video. So nenda ukatazame jinsi gani nilivyopika mkate huo. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wamekuwa wakitufuatilia katika YouTube channel hii. Bila kusahau wale wote ambao mmekuwa mkicomment, naona komenti zenu, asanteni sana. Na bila kukusahau wewe unayetazama video hii, asante sana kwa kutazama video hii, na pia usisahau kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo. Asante.